Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea update, ambapo update hii ya leo inahusiana na wasanii ambao wako chini ya record label inayokwenda kwa jina la Kings Music ambayo inasimamiwa na Ali Salehe Kiba, ambapo sasa ni kwamba wanamuziki hao wasanii wa Bongo Flava kutoka katika lebo ya muziki iliyo chini ya Ali Kiba Kings Music wameeleza kwamba jinsi walivyojifunza mambo mengi kutoka kwa bosi wao Ali Kiba. Wakiongea na mmoja kati ya vyombo vya habari nchini Tanzania, ni kwamba usiku wa tunzo ambazo zilifanyika huko Dar es Salaam, ni kwamba vijana hao walisema kwamba kipindi chote hicho ambacho walikuwa hawajaingia bado katika tasnia ya music, yani kuingia katika game, kuwa introduced kama wasanii, walikuwa wako nyuma ya Ali Kiba, yani walikuwa low key wanazunguka na Ali Kiba kwenye show na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa wakiobserve na kupewa tips na Ali Kiba kwamba jinsi gani, yani jinsi anavyofanya walikuwa akiwaelekeza. Kwa hiyo sasa hivi wako tayari kwa ajili ya kufanyia yale mafunzo yao kuyaleta katika action. So hicho ndo kitu ambacho walikuwa wakizungumza wakina Chid, wakina Kituga pamoja na Kills. So hao walikuwa wakizungumzia suala zima la experience waliokuwa nayo before ya kuingia katika game kutoka kwa bosi wao Ali Kiba. Kwa hiyo kwa sasa hivi wamesema kwamba wako tayari na vitu vizuri sana vinafuata, vinakuja kwa mashabiki. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa Kings Music, basi wa stay tuned, wawe na uvumilivu, ngoma zinakuja kama kawaida. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na chaneli hii ili usipitwe na update zote ambazo tunaposti katika channel yetu kwa kusubscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na chochote. So that's it, your boy's out.